Zumaridi, Mungu chini ya jua. King Zumaridi, Mungu chini ya jua. Alfa na Omega, Lord of Lords.
Kesi namba 10 inamkabili Diana Edward Bundala almaarufu kama Zumaridi, ambapo kimsingi jambo kubwa ni usafirishaji haramu wa binadamu kama ambavyo imesomwa ndani ya mahakama. Na kesi namba 11 inamkabili Diana Edward Bundala almaarufu kama Zumaridi na wengine 8, ambao ndani yake kuna mashtaka kama kuzuia maafisa wa serikali kufanya majukumu yao pamoja na shambulio la kudhuru mwili. Na kesi namba 12 ni mashtaka yale yale ambayo yamejirudia kutoka kwenye kesi namba 11, ila utofauti wake ni kwamba washtakiwa wameongezeka, wanafika jumla 85. Kesi itarudi mahakamani kwa ajili ya hatua mbalimbali. Kesi namba 10, kwa sababu mahakama hii ya hakimu mkazi haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, kwa hiyo itakuja kwa ajili ya kutajwa tu. Na kesi namba 11 upelelezi umekamilika, itarudi tarehe 17 mwezi wa 3 kwa ajili ya usomaji wa hoja za awali. Na kesi namba 12 hali kadhalika upelelezi umekamilika, itarudi tarehe 17 mwezi wa 3 kwa ajili ya usomaji wa hoja za awali vile vile.
Labda masharti ya dhamana hasa yaliyowekwa ni nini?
Masharti ya dhamana ilikuwa ni kila mshtakiwa kuwa na mdhamini mmoja mmoja. Vile vile kutosafiri bila kibali cha mahakama nje ya mkoa wa Mwanza, na mdhamini atasaini bondi kiasi cha shilingi milioni 2 kwa maneno.